Kwenda kushtaki CAS wamekula za uso. If that the case, na mimi nataka kuamini kwamba ile ni hukumu halali kabisa, kwa sababu bodi ya ligi Tanzania, bodi ya viwango vya juu sana, niliona taarifa yao wakithibitisha kwamba mbona taa zinazidi kupungua?
Kiza, kiza.
Washeni taa, nataka nionekane.
Mm.
Naonekana vizuri eh? Safi. Mwenye taa ni nani huyu?
William Komba.
Hebu na wewe zima kidogo tuone. Zima tu, basi tuhojiane hivi hivi tu.
Ah, tuona aibu.
Tuwashe. Tufurahi kidogo. Kama hivyo ndivyo ilivyo na kama hiyo ndio hukumu.
Mm.
Simba Sports Club tumefurahi pakubwa sana. Lakini kama kuna Mtanzania yeyote ama kama kuna kiumbe yeyote alikuwa anategemea ama ana matumaini ya kwamba wale mabwana wangeshinda ile kesi CAS, huyo ni katika watu mapunguani.
Mm. Kumbe ilishafahamika.
Ni katika kesi ya hovyo mno kuwahi kutokea duniani.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulijua ya kwamba hawa wanajitekenya na watagonga mwamba tu. Imegonga mwamba kweli. Uswizi haijawahi kudanganya. Wamekusanyana kusanyana, vikundi vya watu sijui watano, wakajazana jazana pale maneno ya ujinga ujinga. I'm not sure wale mawakili hawakuwa wanajua kwamba hii ni kesi ya hovyo. I'm not sure. Kwa utaalamu wao naamini wale walipanga tu kupiga hela. Unajua ile kwa mtu anaweza kukwambia unaweza utafanya hii tunatoboa, kumbe ana mpango wa hela zako.
Na hii tunatoboa. Mm.
Na Waswahili wanasema wajinga ndio wajingwa ndio wale wao.
Wale wao.
Inawezekana wale mabwana walijua kabisa hawa hawatoboi, lakini madhali kuna hela hapa na hela haina dini.
Kwa kweli.
Unaweza kuona hawa ni wanachama wenzetu, ya. Lakini washaona pale kuna fursa ya hela na wajinga ndio wali wao, wakampampisha tu, tunashinda hii tajiri, tunashinda hii rahisi, hii nyeupe mapema kabisa hii hapa, watafungiwa TFF, watafungiwa na pointi 3 tutapewa.
Ya kweli. Pointi zetu tunazo.
Wale wakajaa kichwa, wakapeleka kesi kwenye mahakama ya CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi. Mmeshindwana katika ngazi zenu huko, ndio unaleta kesi yako hapa usuluhishi, sijui unaelewa?
Mm.
Jambo jepesi mno. Sasa nyinyi hatujashindwana ndani, unaenda huko, anakwenda kusuluhisha kitu gani? CAS wametupa makaratasi huko chali, tunasubiri tarehe ya dabi.
Mm.
Na ndio maana nasema ninayo furaha.